Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan kathira, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kama tulivyoshuhudia masiku yaliyopita, ni jinsi gani ambavyo kwamba kulikuwa na upepo mkali mpaka ikafika baadhi ya sehemu miti kuanguka, mabamba kuanguka na mengi katika matukio yaliyotokea. Hii yote ni katika mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kama waumini, kinachotupasa ni kunyanyua mikono kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hizi ambazo kwamba anazotupatia. Kinyume na wengine, utaona wanakuwa ni wenye kukufuru, wanakuwa ni wenye kutukana, wasema huu upepo ni vipi bwana, upepo unaleta gharka, upepo ni mbaya ajabu. Yani alhasil ni kwamba wanakuwa ni wenye kuutukana upepo kama huu, na tumesahau ya kwamba upepo khalqun min khalqillah, huu upepo ambao kwamba tunakuwa ni wenye kuutukana, tunakuwa ni wenye kuuzungumzia kwa vibaya, tuelewe ya kwamba ni kiumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, dini yetu ya Kiislamu kwa hakika imetufundisha mambo mengi na wala haijaacha kitu. Kwa hivyo huu upepo ambao kwamba unaokuja kwa namna inavyokuja, sisi kama waumini tumefundishwa mambo yanayohusiana na upepo kama huu. Katika miongoni mwa mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, adamu sabu arrih, kutoutukana huu upepo. Kama tulivyotangulia hapo kusema, kuna baadhi ya watu wanakuwa ni wenye kuutukana upepo kama huu kwa njia tofauti tofauti. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutuonesha makosa ya kutukana upepo katika hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ar-rih min rauhillah. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ar-rih min rauhillah, huu upepo ambao kwamba tunaozungumzia kwa ubaya ni rahma na ihsan kutoka kwa waja wake, ni rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ihsani yake kwa waja wake. Kwa hivyo upepo ni katika min rauhillahi, ni katika rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala wa ihsanihi, na uzuri wake na ihsani yake kwa waja wake. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tati birahma, huu upepo unakuja na rahma. Wakati mwingine upepo unapokuja huwa kuna rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea. Wa tati biladhab, na wakati mwingine unakuja kwa adhabu.
Ndio pale unapoona upepo unavuma mpaka inakuwa ni wenye kubeba vitu, miti kuanguka, mapaa kutoka katika manyumba na kuanguka na halumma jar. Kwa hivyo upepo unakuja katika sampuli mbili. Sampuli ya kwanza unakuja kwa rahma, rahmatul lil alamin, upepo unakuja kwa rahma, na sampuli ya pili unakuja bil adhab, kwa adhabu. Na hii yote ni katika mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala anaoufanya anavyotaka, na wala hatupaswi kuuliza kwa nini ya Allah unatuletea upepo namna hii, kwa nini ya Allah unatufanyia hivi. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutuambia kwamba upepo unakuja wakati mwingine kwa rahma na upepo unakuja kwa wakati mwingine kwa adhabu, akasema wasallullaha khairaha, wasallullaha khairaha, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kheri ya huu upepo ambao kwamba unaokuja, ukija kwa adhabu, ukija kwa rahma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kheri yake, kheri ya upepo kama huyu. Wastaidhu billahi min sharriha, na vile vile tutaka kuwa mbali au tujiepushe kwa Allah kutokamana na shari kama hii ya upepo. Yani upepo unapokuwa ni wenye kuja mkali, basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kutokamana na shari ya upepo kama huu ambao kwamba utakaokuja. Ndugu mpendwa mtazamaji, haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyetufundisha kwamba tusiwe ni wenye kutukana upepo, tusiwe ni wenye kukejeli upepo, kwa sababu unakuja unavunja, unaharibu, alhasil unafanya vitu mbalimbali vya kutoridhisha. Hii yote ni katika qadarullah ambao kwamba aliyowapangia waja wake. Kwa hivyo Mtume ametueleza utakapoona jambo kama hili, upepo umekuja namna hii, basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kheri ya upepo kama huu, na vile vile tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shari ya upepo kama huu. Je, ni vipi tutakuwa ni wenye kuomba pindi upepo unapokuwa ni wenye kuja? Kama nilivyotangulia hapo awali kusema ya kwamba Uislamu umetufunza mambo mengi, haukuacha kitu. Kwa hivyo upepo unapokuwa ni wenye kuja, dini yetu ya Kiislamu, dini iliyokamilika, tayari ishatufundisha nini cha kusema, badili ya kuzungumza maneno yasiyokuwa maana, kutukana upepo, kukejeli upepo, kwa sababu ile njia ambayo kwamba iliyokujia nayo. Bwana Mtume alitufundisha kipi cha kusema. Katika hadithi iliyopokewa na Abil Mundhir Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asemaje? La tasubbu arriha, la tasubbu arriha, usitukane upepo. Hadithi hii inatilia nguvu ile hadithi ya kwanza iliyotukataza kutukana upepo, na hapa pia ikaanza na jambo kama hili hili la kutotukana upepo, akasema la tasubbu la tasubbu arriha, usitukane upepo. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha raaitum ma tukrihuna, asema utakapoona jambo la kuchukiza katika upepo kama huu, upepo umekuja ukaangusha mti, mti ukaangukia gari, ukaangusha mti, mti ukaangukia nyumba, ukaangukia mtu. Yani alhasil ni kwamba upepo ukaja ikawa ni yenye kuchukiza jinsi ilivyokuja, maana ikatia hasara, ikavunja manyumba, ikavunja magari, ikavunja vitu tofauti tofauti.
Basi Bwana Mtume atuambia, mutakapoona imefika hali kama hii, faqulu, basi semeni. Tuseme nini? Asema, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi rih. Tuseme nini? Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi rih wa khairi ma fiha wa khaira ma umirat bihi wa na'udhu bika min sharri hadhihi rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi. Haya ni maneno ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha pindi tunapoona upepo umekuja kwa hali ambayo kwamba sio ya kawaida, upepo umekuja mkali, ndio kama wenyewe walivyosema kwamba ni upepo wa Hidaya.
Hello there, and welcome to
Wallahi sijui jina hili walipata wapi, yanasema huu upepo unaitwa Hidaya, Allahu aalam. Lakini alhasil ni kwamba upepo unapokuwa ni wenye kuja kwa kasi mpaka ukawa ni wenye kubeba vitu, ukawa ni wenye kuangusha vitu, ukawa ni wenye kuleta madhara mbalimbali, la tasubbu, msiutukane huu upepo, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Thank goodness no one was standing close to this window.
Basi bali kinachostahiki kufanya ni nini? Ni kusema dua kama hii au maneno kama haya ambayo kwamba tuliyoyasoma.
Hailstorm wreaks havoc in Australia.
Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuseme haya maneno pindi tunapoona jambo ambalo kwamba linalochukiza katika upepo kama huu. Akasema, faqulu, semeni, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi rih, ya Allah, tunakuomba kutokamana na khairi ya upepo huu, wa khairi ma fiha, na khairi ambayo kwamba inayopatikana katika upepo huu, wa khairi ma umirat bihi, na khairi ya ile ambayo kwamba iliyoamrishiwa.
Storm Dorian, a cyclone that hit Southern India in 2016.
Kama tunavyofahamu ya kwamba kila kitu kinaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huu upepo unapokuwa ni wenye kuja, ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameuamrisha uje. Ndio tuseme maneno kama haya, na khairi ya yale ambayo kwamba yaliyoamrishiwa kwetu sisi. Akaendelea kusema katika dua kama hii, wanaudhu bika min sharri hadhihi rih, na tunajiepusha, wanaudhu bika, tunajiepusha kutoka kwako kutokamana na shari ya upepo kama huu, wa shari ma fiha, na shari ambayo kwamba inayopatikana katika upepo kama huu, wa shari ma umirat bihi, na shari ambayo kwamba iliyoamrishiwa upepo kama huu. Ndugu mpendwa mtazamaji, haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukija upepo mkali kama tulivyoshuhudia masiku yaliyopita, hatutakiwi kutukana, hatutakiwi kuzungumza mambo ya ukosefu wa adabu, hatutakiwi kuzungumza au kufanya mambo ambayo kwamba ni kinyume na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kinachostahiki, upepo ukija mkali, twatakiwa tusome dua kama hii ambayo kwamba tuliyoisoma hivi punde, na inshallah dua kama hii nitakuwa ni wenye kuiandika ili kwa wale ambao kwamba wanaitaka dua kama hii wawe ni wenye kuhifadhi, na ukija tena upepo kama ule wawe ni wenye kuisoma dua kama hiyo.
There is more than 140 kilometer winds reported in Brisbane, Australia.
Mpaka hapa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair.